Fresh kama ekao amani imetawala.
Salama. Amani. Sasa ndugu yangu, yaani unaomuona nilikuwa mguu wako.
We mguu wangu huu hapa.
Usiache masiara. Yaani namaanisha mguu wako, nimetoka zangu nyumbani kwa upeo wangu, nimekaa nikafikiria, nikaona pana. Hili jambo linanitatiza. Maana ni wiki sasa mke wangu kila siku mapepo mapepo. Sasa nikaona fikiria niende kwa rafiki yangu ukanishauri. Bwana, hii tatizo mimi kwa upeo wangu hapana. Naweza nikapiga hata niona afe kwa sababu ananisumbua. Sasa nikaona niende kwa ndugu yangu ambaye ni wewe Niki. Kwa sababu tumetoka mbali. Kipindi tunacheza ule mchezo huko unazi, asijasahau. Japo ni maisha tu. Sasa hii swali inanitatiza. Nikaona nije kwako. Nitalifanyeje? Na mke wangu kila siku mapepo. Anataja vitu vya ajabu. Nikaona pana niende kwa rafiki yangu. Sasa sijui utanisaidiaje katika hili, kwa sababu kwa akili yangu I see huyu mke wangu natamani hata kumrudisha kwao.
We usichukue maamuzi kama haya. Yaani kwanza nikuulize we unataka tufanye hatua ipi?
Ndugu yangu, msema kweli mpenzi wa Mungu. Usinione hivi kidogo, wakati imenitatiza kwa akili yangu nikasemeje, kuna jirani yangu yule akaniambiaje, mbona kuna mganga pale? Nikasema mganga yupi? Wewe unashangaa nini? Unashangaa nini cha ajabu? Wewe vipi? Sikiliza bwana, kama hutaki kunishauri ongea. Nakwambia, akaniambiaje? Ukienda wapi, maeneo ya wapi kule Gongo la Mboto, kuna mganga ametoka Kigoma huyo. Hatari. Nakuja tena hapo wananiambia yupo mwingine ametoka Sumbawanga. Sasa nikaona kwa sababu huyu mapepo yanapanda, niende kwa rafiki yangu huyo nisaidie kumkokota nimlete kwa mganga.
Aku we, yaani hiyo dhambi beba mwenyewe. Yaani mimi siwezi kukushauri.
Nilijua tu rafiki kwenye upande wa raha tu, kwenye shida tunakimbiana. Sasa unataka kunisaidia kumbeba? Haya, unatakaje sasa?
We mimi na wazo. Nikwambie kitu. Kuna mchungaji mmoja.
Hizi.
Yaani tukimpeleka pale atapona, atakuwa safi.
Mchungaji mji huu, mchungaji karine hizi. Unafeli wapi ndugu? Haya, niambie mchungaji gani?
We, yani wewe unataka mke wako akae sawa au unataka aweje?
Hadi nimekuja kwako ndugu. Manake nataka kae sawa. Kwa sababu nashindwa hata kufanya mambo yangu yale. Kwa hiyo naomba nipeleke kwa kokote sasa huyo mchungaji wewe unamwamini?
Yaani umenifurahisha. Yaani katika pointi zako. Yaani umenifanya nijisikie furaha sana. Basi nitakusaidia kitu kimoja. Wewe unamwamini Mungu.
Kwa hili inanibidi niamini japo kichwani nikatana waganga.
Yaani hapo ndo unafeli kwa sababu unavyo muamini Mungu ukawa na imani Mungu anaweka mkono wake.
Okay.
Lakini unapokuwa na mashaka Mungu anajitenga.
Unaniambia huyo mchungaji po vizuri? Anapona mke wangu? Nipeleke.
Kweli haina neno. Twende.
Twende nyumbani nikamchukue mke wangu. Leo leo. Yaani nampeleke kwa sababu nakwambiaje? Yaani kila siku.